Ni Januari 9 mwaka 2024, ikiwa ni siku moja baada ya kuanza kwa muhula mpya wa masomo ambapo shule za sekondari, msingi pamoja na awali zimeanza rasmi kutoa elimu kwa wanafunzi wake. Wilayani Newala mkoani Mtwara, mkuu wa wilaya hii Alhaji Mwangi Rajabu Kundya anaeleza ni jinsi gani wazazi bado hawajaonyesha moyo wa kuwapeleka watoto shule kutokana na takwimu za siku ya kwanza kutoka ndani ya halmashauri ya mji Newala.
Katika kipindi hiki matarajio yetu ilikuwa ni kuona wanafunzi waliochaguliwa kuingia kidato cha kwanza wanajitokeza kwa wingi na wanafunzi wa shule za awali wanajitokeza kwa wingi zaidi, lakini hali bado haijatupa matumaini makubwa. Katika halmashauri ya mji kwa mfano, kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi iliyofanyika mwaka jana, tulitarajia katika shule za awali kupata watoto 2284 kwa mujibu wa umri wao. Tulitarajia tungepata wavulana 1151 na wasichana 1133. Mpaka hivi tunavyozungumza tumepata wavulana 708 na wasichana 685. Kwa ujumla, kati ya watoto 2284 tumepokea mpaka sasa watoto 1393, sawasawa na asilimia 61. Tukiangazia katika elimu ya msingi, tulitegemea kupata jumla ya wanafunzi 2315, lakini mpaka kufikia jana tumepata wanafunzi wasichana 772 na wavulana 761, kwa jumla ya wanafunzi 1533 ambao nao ni sawa na asilimia 66. Kidato cha kwanza ndicho ambacho bado hakijatupa matumaini makubwa, maana tulitarajia katika kidato cha kwanza wanafunzi waliochaguliwa wasichana ni 1153, wavulana ni 1023. Mpaka kufikia jana tulipata wavulana 98 na wasichana 204, sawa na wanafunzi 302 ambao ni sawa na asilimia 10 ya lengo.
Jambo hili analieleza kwamba halikubaliki kwa kuwa serikali imewekeza kwa kiasi kikubwa miundombinu ya elimu katika maeneo mbalimbali ya wilaya ya Newala.
Katika mwaka huu tumejenga shule za msingi mbili mpya kabisa, shule ya msingi Miembe Saba na shule ya msingi Majengo. Lakini tumejenga shule za sekondari nne mpya kabisa, shule ya sekondari Makondeko, shule ya Tulindane, shule ya Muungano na shule ya Chiunjila. Pamoja na miundombinu hiyo, tumeendelea kuongeza, tumejenga mabweni 6 mapya, tumejenga mabwalo matatu ya chakula, lakini pia tumeongeza madarasa lukuki na tumeongeza maabara za kutosha. Hii maana yake dhamira yetu ya kutoa elimu bora haipingiki.
Na hapa anaeleza wazi kwa walezi na wananchi, utaratibu wa kuwapokea watoto shule hauna changamoto yoyote.
Pale ambapo wazazi hawatafanya wajibu wao kwa hiari, tutalazimika kutumia nguvu ili watoto wetu wasikose haki yao ya kupata elimu bora. Hivyo nachukua nafasi hii kurejea kuwasihi wazazi wetu wawaelekeze watoto wao kuanzia kesho. Wale ambao hawajaripoti shuleni waripoti kwa wakati. Na waelekeza walimu wakuu wa shule hizo kuwapokea watoto wote watakaokuja kuripoti bila masharti yoyote.
Changamoto za mavazi, yani sare za shule, changamoto za vifaa, madaftari na kadhalika, tutazizungumza na kuzishughulikia wakati watoto wote wako darasani.
Imeandaliwa na kitengo cha mawasiliano serikalini, Halmashauri ya Mji Newala.